Sasa unihudumie katika siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Makofi yako hayatoshi, piga kelele, ongeza kelele nyingi za kutosha. Haleluya! Haleluya! Hawa naona wamekula kiporo, nisikie makofi na vigelegele vya hapa. Haleluya! Nisikie makofi ya upande huu. Kanisa zima unganisha makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Sema leo ni siku yangu. Sema leo ni siku yangu. Sema leo ni siku yangu. Roho yoyote iliyonikamata ni lazima ife. Ni lazima ife. Roho yoyote ya kutoka kwa shetani, ya kutoka kwa wachawi, kwa waganga wa kienyeji, ni lazima ife. Roho ya mizimu ni lazima ife kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Malaika watakatifu wako mahali hapa kwa ajili ya kumsaidia kila mtu mmoja mmoja ambaye amekuja siku ya leo. Mungu ameachilia neema yake kwa ajili yako. Mungu ameachilia nguvu yake kwa ajili yako. Mungu amemwachilia Roho Mtakatifu atawale kwenye maisha yako. Na siku ya leo Mungu atakuhudumia yeye mwenyewe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Ninatamani Roho Mtakatifu leo akuguse. Ninatamani kama ulikuwa hujajazwa leo ujae nguvu mpya, ili upate nguvu ya kushindana. Maana maandiko yananiambia nao na nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu akikaa juu yako utapokea nguvu. Roho Mtakatifu akiingia tu ndani ya system, mwili wako unapata amani na raha. Unaelewa ya kwamba hapa si mimi tena, bali ni Yesu Kristo ndani yangu. Piga kelele, sema Roho Mtakatifu, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu. Ninajua Roho Mtakatifu akiingia ndani, ugonjwa unapita mlango wa pili, unapotea katika jina la Yesu. Ninajua Roho Mtakatifu akiingia ndani, wachawi waliozoea kuchezea nyumba yako wanaiachia. Ninajua biashara yako itasonga mbele, maana anasema sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayetupatia nguvu, anayetushibisha mema, na leo yupo kwa ajili ya kuachilia mema katika maisha ya mtu mmoja. Sema amen. Chochote kilicho kigumu Mungu atakimaliza katika jina la Yesu. Na mimi nataka nitabiri kwenye maisha yako ya kwamba biashara yoyote utakayoifanya Mungu akaibariki katika jina la Yesu. Ya kwamba lolote unalofanya Mungu alitimize katika jina la Yesu. Ya kwamba watoto wako ambao wamekuwa wakishindwa, natabiri kushinda katika jina la Yesu. Huo ugonjwa unaokutesa, huo ugonjwa unaokutesa, nataka upokee uponyaji kwa jina la Yesu. Piga kelele na pokea. Piga kelele na pokea. Kama kuna biashara iliyopindishwa mkondo wa baraka, nimesimama kwenye madhabahu hii kama mjumbe wa Bwana, nimesimama hii kama mtumishi wa Bwana, ya kwamba hiyo biashara itarejeshwa. Ile mito ya baraka iliyoteremkia kwa jirani, inairudisha ile mifereji iteremkie kwako kwa jina la Yesu. Sema ni saa ya kubarikiwa. Sema ni saa ya kufanikiwa. Sema ni saa ya kuinuliwa kwa jina la Yesu. Nataka mtoto wa saa ya neema siku ya leo utakapoondoka mahali hapa, ukifika nyumbani mpaka ndugu yako akuulize, mbona naona na sura yako imebadilika? Mbona naona umekuwa umeng'aa kuliko ulivyokuwa? Maana yeye anayaweza kuyafanya yale yasiyowezekana yakawezekana. Na sisi tuna ujasiri katika Yesu Kristo, maana tunajua tunaweza tukatamka na ikawa, tukaamuru na ikatokea, na yeye ametupatia nguvu ya kuyafanya mambo Yote ya kutimiza mambo yote katika yeye atupatiaye hiyo nguvu. Nguvu tunaidownload kutoka kwake, inaingia ndani yetu kupitia kitabu cha Efeso sura ya 3 mstari wa 20, inakaa ndani yetu, tunatembea nayo. Ni saa ya kutoka mahali pa chini na kukaa mahali pa juu. Nataka nafsi yako ielewe, nataka akili yako ielewe, nataka ubongo wako uelewe, nataka kila kitu chako kielewe, nataka kila chochote cha kwako kisikie hii sauti ya kwamba ni sauti ambayo ni ya Bwana Yesu, ni sauti ya Bwana. Oh, na Bwana akisema ni nani wa kupingana naye? Roho Mtakatifu akisema ni nani wa kupingana naye? Mungu Baba akisema ni nani wa kupingana naye? Hayupo duniani, hayupo kuzimu, hayuko mahali popote. Oh, ninaachilia neema mpya katika maisha yako.
Haramaseketeriabaya yahandara preseshetekele isukla risa katrepreseheti idamandarahush. Katika jina la Yesu. Sema tunaishi kinabii. Sauti yako mbovu. Sema tunaishi kinabii. Tunatembea kinabii. Tunaomba kinabii. Tunafanikiwa kinabii. Pale ulipokamata ardhi, kamata chini. Sema kwa jina la Yesu, baraka zote ambazo Mungu uliziachilia kwenye ardhi, uliziachia kwenye ardhi, utajiri wote uliwacha kwenye ardhi, baraka zote ukaziacha kwenye ardhi, ya kwamba watu wengine watalima alafu watafanikiwa, na wengine watafanya biashara alafu watafanikiwa,
Na wengine utawaletea watu wawaletee baraka zao.
Kila jambo linaloliona kwa macho yangu
lipo kwenye ardhi. Kila jambo linaloliona kwa macho yangu lipo kwenye ardhi.
Ninaiteka hii ardhi kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna baraka yangu imefungiwapo, ninakuamuru wewe ardhi, iachie hiyo baraka kwa jina la Yesu. Nikiwa kazini, achia baraka yangu. Nikiwa nyumbani, achia baraka yangu. Nikiwa nasafiri, achia baraka yangu. Kila mahali ninapokanyaga ardhi, baraka yangu naitaka, maana imeandikwa kitabu cha Yoshua sura ya 1 na mstari wa 3, mahali ambapo nyayo zangu zitakanyaga, umesema umenipatia, ninauchukua, ninauchukua, ninauchukua huo ukeka wangu, ninaichukua hiyo baraka yangu kwa jina la Yesu. Ninajua ya kwamba shetani ibilisi, adui ibilisi, wachawi na waganga, wasihiri, madaruweshi, wadaruweshi, wasoma nyota, wasoma nyota wanakamata baraka za watu zilizopo kwenye ardhi zao, wanazifunga ili zisiwafikie. Lakini leo sauti yangu ni sauti ya radi, sauti yangu ni sauti ya ngurumo kubwa, imejawa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ninaposema ni sheria, nikisema ni sheria, hakuna wa kutengua, hakuna wa kupinga, hakuna wa kuzuia. Kwa jina la Yesu, yeyote yule aliyekamata baraka yangu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Na kuamuru we ardhi, na kuamuru we ardhi, toa baraka yangu, toa mafanikio yangu, toa baraka yangu, toa mafanikio yangu. Mizimu, mizimu, achia baraka yangu. Ninajitenganisha, ninajitenganisha na ukoo wa kwangu unaoniruhusia mizimu. Ninajiunganisha na ukoo wa Yesu Kristo. Ninaingia, ninaingia katika kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, adui ibilisi huniwezi tena.
Tena baraka yangu huishiki tena, neema yangu hukamati tena. Sema mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa katika damu yangu, DNA yangu ni ya ushindi. Hakuna kushindwa, hakuna kushindwa. Chembe chembe za damu yangu kuanzia sasa ni za ushindi, ni za ushindi, ni za ushindi. Kuanzia sasa ninatamka kubarikiwa, kuanzia sasa natamka kuinuliwa. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yeyote yule aliyekamata baraka yako amekamata kwa sababu yoyote ile, awe ana haki au hana haki ya kuikamata. Ninamsemesha kwa jina la Yesu Kristo. Hii ni amri, hii sio ombi, hii ni sheria. Achia baraka ya mtoto wa saa ya neema. Achia baraka ya mtoto wa saa ya neema. Achia baraka ya mtoto wa saa ya neema. Nikisema achia baraka ya mtoto wa saa ya neema, unajibu kwa jina la Yesu. Nasema hivi, achia baraka ya mtoto wa saa ya neema. Shetani lolote lilokamata biashara yako na liamuru, liachie baraka ya mtoto wa saa ya neema.
Chochote iwe ni majini ya kutumwa, ya kuokota, ya njia panda, ya milimani, ninayaamuru yaachie baraka ya mtoto wa saa ya neema. Sema kwa jina la Yesu.
Sasa unatembea kwa ushindi katika jina la Yesu. Piga makofi, sema
Amen. Sema amen.
Kaa kwenye kiti chako sawa sawa sasa. Kaa kwenye kiti chako sawa sawa. Oh, usisikii mtu akisema asante Yesu. Unajua ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu. Na kila mwenye nguvu ndiye anayeteka ufalme wa Mungu. Nguvu katika kila kitu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba piga kelele sana, panua kinywa chako kwa nguvu sana, alafu mimi nitakijaza. Sauti, kiwango unachokitumia kurespondi ukiwa mbele za Mungu ndicho kiwango hicho Mungu anachokitumia kukujaza baraka anayotaka ikae kwenye maisha yako. Leo nafundisha kitu kinaitwa roho ya Yezebeli. Roho ya Yezebeli. Roho ya Yezebeli. Afundisha roho ya mtu mmoja anaitwa Yezebeli. Mwanamke mmoja, mwanamama mmoja anaitwa Yezebeli. Nataka nifundishe kuhusu roho yake ilikuwa ikoje. Kwa hiyo jiandae, nimekupa tu intro kwamba siku ya leo tutapiga na tutashinda kwa jina la Yesu. Siku ya leo tutapambana, tutatwanga, tutaharibu, tutatoboa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nani ananielewa ninachokiongea? Mungu akubariki sana. Nataka tutapiga roho ya Yezebeli. Sasa nataka nifundishe roho ya Yezebeli kwa mfumo ambao Mungu amenipatia na kwa mafunuo ambayo Mungu amenipatia juu ya hii roho ya mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 29. Natamani niwe na muda mfupi sana wa kusema na wewe maneno haya, alafu nikuelekeze cha kufanya. Leo nitakupatia mkuki katika ulimwengu wa roho, tutamtoboa macho Yezebeli katika jina la Yesu. Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 29. 16, 16, 29. Maandiko yanazungumza hivi, yanasema Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli. Huyu sasa Ahabu manake anayetawala ni mfalme. Ameanza kutawala, anasema alianza kutawala. Ahabu huyu alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Anaposema wote waliomtangulia, maana yake ana maana kuliko mitume waliokuwa wamemtangulia, manabii waliokuwa wamemtangulia, pamoja na wafalme waliokuwa wamemtangulia. Lakini hapa zaidi anazungumza juu ya wafalme waliokuwa wamemtangulia. Haleluya. Anasema akafanya mambo yaliyokuwa ni mabaya kuliko wote waliokuwa wamemtangulia. Mstari wa 31 anasema ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli. Sasa Yezebeli tunaanza kumuona kwa mara ya kwanza. Kumbe Yezebeli ni mke wa mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Ahabu. Akamuoa Yezebeli binti Ethibaali mfalme wa Wisdoni. Akaenda akamjengea Baali, akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia. Manake huyu mwanamke kwao kulikuwa kuna miungu ya Baali. Ndio ile Baali unayokuja kukutana nayo na Elia anashambuliana nayo. Unanielewa hiyo? Ndio wale manabii wa Baali wale sasa unakuja kuwaona. Sasa hapa ndipo wanapoanzia. Baada ya Ahabu kumuoa mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa Yezebeli. Sasa na kwao walikuwa wanaabudu miungu. Sasa alipokuja ili Ahabu akubalike ukweni, ikabidi aende akasujudie miungu ya ukweni. Unanielewa eh? Akaenda akapiga goti akasujudia ile miungu ya kule ukweni. Na baada ya kuisujudia ile miungu, kuna kitu tutakiona kilitokea. Biblia ndio maana ikaanza kuzungumza kwamba Ahabu ni mtu aliyefanya maovu kuliko wote waliokuwa wamemtangulia. Nasikia Biblia inavyosema. Mstari wa 32, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliokuwa wamemtangulia. Ahabu akaendelea kumghadhibisha Mungu. Sasa sikiliza kilichotokea. Yaani ni kwamba Ahabu alikuwa ni mfalme tu mzuri wa Israeli, lakini baadaye akampenda mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yezebeli. Alipompenda akaenda kumposa. Alipokwenda kumposa yule mwanamke, wakamwambia ili ukubalike huku lazima uiabudu miungu yetu. Ahabu nahisi mara ya kwanza akamwambia hapana, mimi siwezi kuabudu miungu yenu, nitamwabudu Mungu aliye hai. Wakasema kama unataka kumwabudu huyo Mungu wako ambaye sisi hatumuoni, basi hatutakupatia mke. Akasema kuliko kumkosa Yezebeli mwanamke huyu, ni lazima nimwabudu huyu Baali. Nitakapokuwa nimemwabudu huyu Baali mkanipatia mke. Ndani yake alizungumza akasema nitaachana na huyu Baali. Lakini kwa sababu kulikuwa kuna roho ndani ya Yezebel, na hiyo ndio ninayotaka tujifunze siku ya leo. Kwa sababu kulikuwa kuna roho ndani ya Yezebel. Alipomuoa yule Yezebel, kitu cha kwanza alichokifanya akaanza kujenga madhabahu Samaria. Unanielewa? Madhabahu anayoijenga katika nchi ya kwake, madhabahu anaijenga ni madhabahu ya Baali. Sasa akaanza kujenga madhabahu ya Baali nyumbani kwake, akahamisha yale matunguli ya kule akayaleta nyumbani kwake. Sasa na yeye akaanza kuyaabudu, na yeye akaanza kupiga ndumba, na yeye akaanza kupiga kama wachawi wengine wanavyofanya. Maana ndani ya huyu mwanamke kulikuwa kuna roho kubwa sana ya kichawi ambayo ilikuwa inaweza ikamteka mtu yoyote wakati wowote, na akafanya kile ambacho Yezebel anakitaka. Kwa Yezebel ndani yake kulikuwa kuna roho yenye ushawishi wa kichawi. Unanielewa vizuri? Ndio maana nataka nikwambie, unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza katika maisha yako, lazima ujue ndani yake amebeba roho ya namna gani. Usipojua ndani yake amebeba roho ya namna gani, jiandae kwamba wakati wote yeye kama amebeba roho kama hii ya Yezebel, atakachokitaka utakifanya. Atakachokitaka utakifanya. Wakati mwingine unaweza kukutana na mtu unashangaa, huyu mbona rafiki yake ni mbovu, rafiki yake anatenda maovu, lakini kila anachofanya yani wanaelewana tu. Huyo akifanya uovu wako wote wanasindikizana. Anaweza hata akawa ni mtoto, unamwambia achana na acha urafiki na fulani, mtoto haachi urafiki. Kwa nini? Kwa sababu si yeye, bali ndani yake kuna roho ambayo inaendelea kumfuatilia na kumvuta ili aende akaambatane na huyo akatende uovu, maana ndani yake kuna uovu. Natamani leo, siku ya leo, kila mmoja aliyeko mahali hapa, katika jina la Yesu na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, kama kuna mtu anakufuatilia na huyo mtu amebeba roho ya uovu, kuanzia leo ninakatakata huo urafiki, kuanzia leo ninakatakata hiyo roho. Unapoondoka ghafla mnafarakana, unajiuliza mbona tumefarakana ghafla? Sikiliza, nimeachilia nguvu yenye uwezo wa kukatakata roho ya Yezebeli, na roho ya Yezebeli ikikuachia, jiandae kupokea baraka yako. Ninakufundisha vizuri tunapoendelea. Lakini Ahabu amekamatwa sasa hivi, hawezi kufanya cha kwake. Ahabu anaanza kujenga miungu Kwao na mke wake. Mungu aliyemtoa katika nchi ya Misri kisha msahau. Mungu aliyewasaidia wa Israeli wakakombolewa kisha msahau. Sasa hivi anashikana na huyu mtu. Mwanamke anaingia ikulu na ni mchawi mzuri. Tusome maandiko. Haleluya. Haleluya. Wafalme 16:13. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
17.
17:13. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama.
Oh, no. Achana na mstari naona. Soma Wafalme wa kwanza 19:1. Kuanzia 1. Barikiwe.
Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao.
Amen. Weka pause kwanza. Hallelujah.
Haleluya.
Kuna kitu hapa nataka ukielewe. Amen. Sema amen. Sema amen. Kuna kitu hapa nataka ukielewe. Huu mstari unakuja kusoma 19 ni baada ya kuwa mwanamke huyu Yezebeli ameshateka nchi nzima kwa uchawi. Sawa? Ameshatengeneza manabii wa Baali 400 na ameshatengeneza manabii wa Ashera 450. Unakumbuka nilishakufundisha juu ya manabii wa Baali na manabii wa Ashera. Sasa baada ya kuwa amewaweka, amewatengeneza, amewaandaa sasa, amewaweka hapo, wanafanya kazi, wanapiga uchawi kwenye nchi kwa oda ya First Lady anaitwa Yezebeli. Mke wa mfalme Yezebeli anatoa mamlaka, anasema sasa mwezi huu tunatoa kafara mkoa fulani. Unanielewa? Kwa hiyo wanatengeneza ajali, wanatengeneza tatizo, wanatengeneza kimbunga, wanatengeneza mvua, wanatengeneza radi, wanatengeneza chochote kinakwenda kuleta maafa kwenye mkoa fulani. Amesimamia First Lady. Anawaita ikulu wachawi, wanakaa wanakula naye, yeye na mume wake na watoto wanakula, wanatega, ameshahalalisha uchawi ndani ya nchi. Ndio maana Eliya akakasirika. Ukisoma kuanzia kile kitabu tulichoanza nacho, akakasirika pale chini, akaongea na Mungu akamwambia, ninafunga mvua kwa muda wa miaka 3 na miezi mingapi? 6. Mvua haitanyesha juu ya nchi, ili Israeli ijifunze na Ahabu ajifunze kwamba si wachawi tu wenye uwezo, bali hata Mungu ana uwezo juu ya wachawi wote, tena ndiye mwenye nguvu kuliko wachawi wote waliopo katika Israeli. Kwa hiyo alipofika wakati huo akafunga sasa mvua. Alipoifunga mvua, Biblia inaniambia Ahabu alikasirika sana, maana anajua aliyezungumza mvua ikakataa kunyesha ni mtu mmoja tu mwenye tabia kama ya kwako. Maana Biblia inasema katika nyaraka za Paulo, anasema ya kwamba Elia alikuwa na tabia kama ya kwako, alikuwa anaishi kama wewe, lakini tofauti ya kwako na yeye ni kwamba yeye alifunga mvua kwa muda miaka 3.5 na ikakataa na haikunyesha. Baada ya kusema hakuna kunyesha, na mvua ikakataa, akiwa anamaanisha kwamba tunao uwezo wa kufanya chochote katika dunia hii na tukamwomba Bwana na akakitenda sawa sawa na jinsi tunavyotaka, maana yeye analiangalia neno tulilozungumza ili akapate kulitimiza. Kwa hiyo maandiko yanazungumza kwamba baada ya Elia kufunga mvua, Ahabu akaanza kumtafuta. Akazunguka nchi nzima, akatuma maskari, akatuma usalama wa taifa, akatuma wapelelezi, akatuma watu wote, wanamtafuta mtu mmoja anaitwa Elia. Elia hapatikani. Elia ameondoka, amekwenda Sarepta, anakaa kwa mwanamke mjane, anakula kule, anakunywa kule, anatenda miujiza mikubwa kule. Acha nikwambie, hata kama rafiki zako, hata kama ndugu zako, hata kama bosi wako
Ambaye atatunza maisha yako. Yuko mtu mmoja ambaye hujawahi kukutana naye, ambaye humjui, anaweza akatunza maisha yake hata kama chochote kikukataa. Yuko mtu mmoja ambaye anatengenezwa na mbingu, na akishaletwa na mbingu hawezi kuharibiwa na wanadamu. Akishaletwa na mbingu hawezi kusumbuliwa na wanadamu. Mambo yanakaa yamenyooka tu. Unashangaa, mbona huyu rafiki hatugombani? Huwa ninagombana na marafiki. No, huyu uliyempata ametengenezwa na Mungu mwenyewe, amekuwekea kwenye maisha, ni kwa ajili ya kubuild maisha yako, ni kwa ajili ya kutengeneza future ulionayo. Oh, come on, come on, come on. Kwa hiyo yuko kule anaishi. Ikafika wakati akaja sasa. Alipokuja Mungu amemwambia nenda kajionyeshe kwa Ahabu. Ahabu japokuwa anaendeshwa, Ahabu si anayetoa maamuzi. Ahabu alikuwa anaendeshwa na mwanamke yule, anamwendesha, anamwambia leo nataka nikapige ndumba pale uwanja wa Taifa. Anamwambia nenda tu mama, tena nakupa na mabodyguard, nenda mkapige ndumba uwanja wa Taifa. Anasema leo ninakwenda juu ya mlima fulani, tunaenda kutoa kafara. Anamwambia nenda, ameshapewa muhuri, ameshapewa pete ya kifalme. Kwa hiyo akiandika maandishi yote anagonga pete ya kifalme, inaonekana ni amri halali ya kifalme. Nataka nitangaze katika jina la Yesu, chochote wachawi walichogongea pete, mganga alichogongea pete, shetani alichogongea muhuri, akasema kwamba huu ukimwi ni wa kwake, huu ugonjwa ni wa kwake, hii shida ni ya kwake. Ninalo neno kinyume na hiyo pete, nina neno kinyume na huo muhuri. Nimekuja nitangaze kinyume na maneno yao, kinyume na mambo yao, kinyume na biashara zao, kinyume na uovu wao. Nimekuja niseme ya kwamba Bwana anaingia hapo, Bwana anaingia kwenye hiyo maisha, Bwana anaingia kwenye hiyo familia, Bwana anaingia sasa, na akiingia chochote cha kwao ni lazima kirudi nyuma katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Hii ni saa ya neema Bwana, hii ni saa ya kufunguliwa, hii ndiyo sio saa ya kuteseka, hii ni saa. Sikia, sikia. Mwanamke yule amemteka mume wake, amekamata kila kitu cha kwake. Ukafika wakati sasa Elia akaenda kujionyesha, akakutana na mtu mmoja, askari mmoja alikuwa anaitwa Obadia, anazunguka, akamwambia hey, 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 nenda akamwambia mfalme Ahabu niko hapa. Obadia akaogopa, akamwambia hey, siwezi kwenda kwa mfalme Ahabu, maana alishatuma watu kutafuta nchi nzima uonekane. Ameenda mpaka nchi za jirani uonekane. Ametumia maaskari wa Interpol, wamekwenda wamechunguza nchi zote uonekane. Leo nikienda nikamwambia umetokea, alafu bwana wako akakutwaa, mimi kichwa changu kitakuwa hatiani. Akamwambia wala usiwe na wasiwasi, wewe nenda. Akamwambia mimi nitabaki mahali hapa. Akaenda akamwambia mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu aliposikia akaja akamwambia upo? Akamwambia nipo. Akamwambia nataka unikusanyie mabaali 400, unikusanyie manabii wa Baali wote, tukutane kwenye mlima Karmel, tukutane pale, nikusanyie na madaruweshi, tukutane pale. Nataka ajulikane Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa Baali au Mungu aliyeziumba mbingu akaziumba na nchi. Wewe nikusanyie, tubeba wote, peleka pale, kusanya wote. Mfalme akamwangalia na anamuamini mchawi wake, mke wake, kwamba mchawi yule mwanamke anapiga ndumba sawa sawa. Akamwangalia Elia akamwambia, wala siwezi kupigana na wewe kwa sababu nataka kupambanisha Mungu na Baali, na mimi nina uhakika mabaali ana nguvu. Ngoja, haina shida, twende. Akapiga mbiu, unajua ni mfalme, akatoa tamko kama mfalme wa nchi, akasema hey, watu wote tukutane mahali, tukutane juu ya mlima Karmel, tukutane pale. Wakakusanyika manabii wa Baali wote, manabii wa Ashera wote, wakakusanyika madaruweshi, wakakusanyika wapiga ndumba wote, wakakusanyika wanaochezea migongo ya watu, wanaochezea shingo za watu, wanaotoa mimba za watu, wakakusanyika wanaosababisha umaskini, wakakusanyika wanaosababisha maafa, wakakusanyika wanaosababisha mafuriko, wakakusanyika juu ya mlima Karmel. Na Elia akasema kusanyikeni. Anaendelea kuambia Bwana na waliosahaulika wakusanye, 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 wakakusanyika. Hallelujah. My God Jesus. Walipokusanyika kuna kitu kimoja akakifanya mtumishi wa Bwana. Akasema tayari nimekusanyika, mimi nimebaki mmoja ndiye nayeonekana hapa Elia. Ninyi ni manabii wengi sana, 450 Ni wa Baali, yani wale ambao mko kiwango cha juu, lakini kuna wale wanaosimamia Nyaruchu. Nyaruchu na wenyewe mpo, manabii wa Ashera 450. Wale wa Nyaruchu mpo, wale manabii waganga na waganguzi mpo, wale wasoma nyota mpo. Mimi niko mmoja tu. Nataka tutoe ng'ombe wawili na kila kikundi kichague ng'ombe wake. Mimi nichague wa kwangu na ninyi muungane kwa muungano wenu mchague wa kwenu. Alafu ninyi mtaanza, maana ni wengi. Wengi wapi? Akatumia msemo ule wa Kiswahili kwamba wengi wapi. Akasema ninyi mtaanza kwa sababu ni wengi. Mfalme pale amekaa anajiuliza hivi kitatokea kitu gani? Lakini akiangalia anasema mimi namwamini mke wangu. Hapa hawa manabii anaotumika nao, manabii wa bahari, manabii feki, manabii wa uongo, hawa akikaa nao, amekaa nao kwa muda mrefu, ameshawafundisha uchawi wote. Elia anaangalia pale, anawaangalia wanapokatakata viuno pale, wanakata nduma, wanachengura chengura vya kichauchau. Anawaangalia, anasema ninamjua Mungu aliyeko ndani yangu, hawezi kuruhusu yeye aibike na mtumishi wake. Akawapatia nafasi, wakaanza uchawi wao, wakaanza kuita moto, wakaanza kuita moto kwenye madhabahu. Baada ya kuweka sadaka, wakaanza kuita moto. Biblia inasema kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri, akaja nabii wa Bwana Elia akaanza kuwafanyia dhihaka, akawaambia mwiteni Mungu wenu, labda amelala, mwiteni Mungu wenu, labda anasafiri, mwiteni Mungu wenu, labda ana shughuli au anaongea na mtu. Anawadhihaki, anawadhihaki, maana anamjua Mungu aliye naye. Wakaanza kujikatakata na nyembe, kama unavyojua wachawi wanakatakata nyembe. Ndio maana unaweza ukalala usiku, asubuhi umepigwa chale. Ndio maana unapelekwa kwa mganga wa kienyeji, wanakugonga chale, kwa sababu wao wachawi wanatamani waitumie damu yako ili kufanikisha mambo yao. Lakini siku ya leo ni siku nyingine. Siku ya leo kuna moto mwingine. Mchawi yoyote anayetumia damu yako, aliyekutana damu yako, iwe ulikuwa unajua au ulikuwa haujui, leo kuna kibano chake kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Leo ni fire kwake, leo ni moto kwake. Oh, haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema baada ya kukusanyika wakapiga ndumba ikashindikana, wakacheza ikashindikana, wakavua nguo wakaanza kujikatakata kwa nyembe, wakajikatakata kwa visu, hakuna kinachotokea. Biblia inasema ulipofika wakati wa kutoa dhabihu, nabii wa Bwana Elia akasimama akasema, hey, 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 muda wenu nimewapa kuanzia asubuhi, hata na mimi nimalizie masaa haya ya jioni. Biblia inasema akaenda kwenye madhabahu ya Bwana, akaijenga madhabahu ya Bwana iliyokuwa imevunjika, akaanza kuijenga. Anaijenga kwa mahesabu sawa sawa, anatumia mawe 12 kama kabila 12 za Israeli zilivyo. Unajua ukiokoka unaanza kupanga mambo yako, huendi tu ukiolela olela, kuna mipango inaanza kuingia. Unapanga kama mbingu zinavyotaka, unapanga kama Roho Mtakatifu anavyotaka. Ukitoka hapo umepasua katika jina la Yesu. Akaanza kupanga sasa, akapanga madhabahu sawa sawa, akasema leta na maji, mwaga juu ya sadaka. Nilikuwa nahubiri mahali Morogoro juzi, nikamwambia Elia akaweka na mbwembwe za maji, akaimwagia maji, akamwagia kuni maji, akamwagia sadaka maji, akamwagia mchanga maji, akamwaga pipa 4 za kwanza, akamwaga pipa 4 za pili, akamwaga pipa 4 za tatu, 12 imetimia. Alipomaliza akasema maneno tu machache, kaizamanda rikosori izamande ika. Akazungumza tu maneno machache, akasema na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu. Maneno machache, moto ukatoka mbinguni, ukateketeza sadaka, ukateketeza kuni, ukateketeza mawe, ukateketeza mavumbi. Nilikuwa na imagine mawe yanakuwaje yateketee, mawe yanateketeaje? I was imagining somewhere, inakuwaje mavumbi na yenyewe tunaambiwa yameteketea, tunakuta kuni zimeteketea, tunakuta sadaka imeteketea. In other words, hakuna ukimwi unaoweza ukakaa kwenye maisha yako, maana moto wa Bwana unaposhuka ni lazima mawe yateketee, ni lazima ugonjwa uteketee, ni lazima uchawi uteketee, ni lazima kuzimu iteketee. Tutapiga mpaka kuzimu, tutamwambia achia hicho kiti chake. Kama kuna kiti cha utumishi alikikalia ili wewe usikipate, Ninayo neema nyingine Bwana, ninao upako mwingine Bwana. Huo ni upako wa Omega, na unajua upako wa Omega hausavi chochote. Ni lazima tutakitikisa, tutamwambia ng'oka, unataka unatoka, hautaki unatoka, maana sisi sio watu wa kuchezea. Haleluya,
My God, my God, my God. What a mighty God I serve. He's so strong and powerful.
haleluya, haleluya. Ndio maana ukiniona mimi namtumikia Bwana, simtumikii Mungu kwa kubahatisha. Ninamjua vizuri kwamba yakitokea mawe nitayateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninajua yakitokea mijini, ikitokea, itokee kaburini, itokee popote, ninaye Yesu, ninaye Yesu ndani yangu, pembeni yangu, mbele yangu yupo, nyuma yangu yupo, kulia yupo, kushoto yupo, hapa juu Yesu yupo, chini Yesu yupo, ndani ya damu yangu Yesu amekaa, ndani ya moyo wangu Yesu amekaa. Huwezi kuniua, huwezi kunifanya chochote. Na ndio maana nawatangazia wachawi mliofikiri mtanimaliza siku mbili, hamniwezi. Yesu yuko ndani yangu. Labda tu haleluya. Nitawapiga mnaniona, nitawapiga kwenye giza, nitawapiga kwenye mwanga, nitawazuia kumshikashika mtoto wa saa ya neema, nitawazuia kumgusa, nitawapiga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Sio kama naongea na mtu. Andika Wafalme wa Kwanza 12, 22, 21 hadi 29. Umeona sasa? Elia anayatenda haya mbele ya mchawi mmoja anaitwa nani? Yezebeli. Mbele ya manabii wa Baali. Haleluya. Huo mstari nimekupa maana nahisi sitasoma kila kitu. Andika kwanza mimi niendelee na kazi. Haleluya. I feel like najisikia kuhubiri. Hawataki watu kuhubiriwa ile. Ungetaka ningesikia makofi yako. Maana hatunyoshi mikono hapa. Wawili. Yaani kigeregere kimoja. Labda watoto ndo wanataka nisikie makofi na kelele za watoto. Watoto hapo? Hey. Kazi kweli kweli. Wazazi mmeshawakimbiza watoto. Hallelujah. Hallelujah.
Biblia inasema,
Sema nenda ndani zaidi.
Biblia inasema baada ya kuwakusanya akaita moto na moto ukashuka.
Hakuwaacha hivi hivi. Hakuwasamehe. Biblia inasema akawaweka kwenye mstari. Na unajua oda iliyokuwepo ni oda ya kirahisi, ni oda ya kifalme. Unanielewa?
Mfalme yuko pale kasimamia.
Unanielewa vizuri? Mwambie mwenzako acha kushangaa shangaa. Mwambie angalia mbele. Mwambie acha kuzubazubaa. Mguse mwambie acha kuzubazubaa bwana. Bible utasoma akisoma. Mwambie Biblia utasoma akisoma.
Haleluya. Haleluya. Baada ya kuwa amemaliza kazi ya kushusha moto,
Akamwambia kaa kwenye mstari, kaa kwenye mstari. Na unajua maafande walikuwepo, JWTZ walikuwepo.
Wako pale. Wanajeshi wamejipanga sawa sawa. Elia sasa ndiye mwenye oda. Mfalme yuko pale.
Unamwangalia mfalme, mfalme anasema yes, yes, anachofanya anachotaka
ndio hicho hicho. Akamwambia linda hao watu tuwapeleke. Akawapeleka mpaka kwenye kijito kimoja kinaitwa Kishoni. Alipofikisha pale, unakumbuka Biblia inazungumza, akaanza kukata shingo ya mtu mmoja mmoja, nabii wa Baali, mpaka akawamaliza wote 850. Baada ya kuwamaliza,
hicho ndicho kitu nataka uelewe.
Baada ya kuwamaliza akaondoka.
Alipoondoka na Yezebeli naye akafanyaje? Mfalme Ahabu naye akafanyaje? Akarudi kwa Yezebeli. Akarudi kwa mke wake. Amefika kwa mke wake anamwambia, my wife, Anamuuliza nini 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 mume wangu? Anamwambia alichokifanya leo Elia. Anashangaa, kwani Elia gani? Si Elia yule nabii wa Bwana? Kafanya kitu gani? Wale manabii wako wote wote 400, wale manabii wa Ashera 450 amewapiga panga wote, kawaua. Mwanamke anamwambia what? Kwani nimeongea Kichina au nimeongea Kiebrania? Hujanielewa? Ambia wote amewaua. Kawaulia wapi? Kawaambia kawaulia kwenye kijito cha Kishoni. Kawateremsha pale, ndio kawaua mmoja baada ya mwingine. Hapo ndipo nataka unielewe. Haleluya. Hapo ndipo nataka unielewe. Roho ya Yezebel ilikuwa ina nguvu gani? Na ikimwingia mtu wa sasa hivi ina nguvu gani? Ili tukishaielewa tuitoboe kwa jina la Yesu. Sasa baada ya kuwa amemweleza mke wake, mke wake akaandika barua. Akaandika barua. Biblia inasema akatuma ujumbe, akamtumia mtu mmoja anayeitwa nani? Elia. Geuka huko, hicho ni kiti. Elia. Haleluya. Ameandika akasema hivi, miungu na wanifanye hivi kama mimi nisipokufanya wewe Elia kama mmoja wa hao manabii uliowaua. Unaelewa? Yezebeli hajakata tamaa. Sasa hivi tena anatamani akaue Elia. Anasema kama umeua manabii wangu wa Baali, miungu na inifanye kama ulivyowafanya. Kama kesho muda kama huu sitakuwa nimekufanya kama mmoja wa hao manabii waliowaua. Na unajua jamani, kama ungekuwa ni wewe umetendewa muujiza leo hii, Mungu amekutendea jambo kubwa, umekwenda umekuta mtu hatembei, umeomba kwa jina la Yesu amefunguka, na ukatabiri ukasema alikuwa amefungwa na nguvu za kichawi na mchawi hayuko mbali, yuko pale, yuko pale na kuangalia. Ukitoka ukimaliza ile kazi, usifikiri biashara imekwisha. Biashara inaanza saa ile ile mpya, na hii inayoanza ni mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza. Ukishaona Mungu amekutendea muujiza mahali popote, wakati wote amefanya jambo kubwa, usije ukanyosha miguu ukabweteka ukasema mambo yamekwisha. Hapo ndipo mambo mengine yameanza. Na ndio maana siku zote huwa nakwambia, ukiona watu wengi wanacheka, katikati ya kicheko anza kujipanga kwa ajili ya kesho, maana watu wengi wakishacheka kinachofuata ni kilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Elia akatishwa, akaambiwa wewe, kama kesho saa 10 ikifika sija ondoa shingo yako, mimi sio Yezebeli mchawi. Kamama kanapiga ndumba sawa sawa. Kamama kanapiga ndumba sawa sawa. Roho ya Yezebeli inamtisha mtu hata kama yuko kwenye kiwango cha muujiza mkubwa. You get me? Unanielewa? Roho ya Yezebeli. Roho ya Yezebeli inamtisha mtu hata hasa ukisha muombea na Mungu akatenda jambo kwenye maisha yake, kuna kitu kingine ndani kinaingia, kinaanza kumhubiri. Kuna roho nyingine inaingia. Hizo roho ndizo zinazotaka tuzikate. Na hizo roho sio roho, sio mawazo yako. Kuna mwingine anasema nikawaza, nikaamua. Si swala la kuamua, ni shetani limeingia ndani ya ubongo wako, linatakiwa litolewe kwa nguvu. Man, sikia Elia alichokifanya. Sikia Elia alichokifanya. Wafalme 19 tuanzie 14. Oh Jesus, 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 Jesus.
Haleluya. Gusa jirani yako, mwambie, muulize upo? Hapo umeenda kuchemsha maharage. Maana inawezekana mwenzie yuko hapo lakini mwenza anawaza maharage hivi jioni tunakula kweli au vipi? Wafalme 19:14 Biblia inasema hivi. Akasema, huyu ni Elia sasa. Okay. Okay. Achana hiyo. Umeshaiandika? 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 Okay. Nataka nifanye kitu kikubwa hapa. Sema amen. Sikia huyu alivyosema. Baada ya kutishiwa Elia, sikia alichokifanya. Elia alikimbia akaenda kujificha. Katishiwa pamoja na kushusha moto, pamoja na kukata manabii wa Baali 850 na manabii wa Ashera, akakimbia. Ndio maana mtu wewe ukikata tamaa, huwa mimi sishangai. Najua wewe ni type ya kina Elia. Yaani Elia katenda jambo, anatishiwa na kamama kachawi, kanasema nataka kukata shingo. Mtu mwenye uwezo wa kushusha moto katafuna watu, anakimbia. Hiyo imani isikupate kwa jina la Yesu. Nataka ukiamini ninaweza kufanya hiki. Kile kitu kiamini, hata kija kingine amini, kama Mungu anisaidia hiki, hiki na chenyewe nitakipita. Sema Bwana Yesu, kama ulinisaidia jana, ninajua leo pia utanipigania. Mahali nimetoka na mahali nimefika, ninatangaza Bwana Yesu, wewe ni Ebeneza. Nitakufuata, nitakutii, nitakuheshimu, maana ninajua wewe umenifikisha hapa, utanipigania na yajayo, kwa jina la Yesu aliye hai. Makofi yako yako wapi? Sikia sasa. Sasa akajificha, akajificha. Alipojificha malaika akaja. Sasa anamjibu sasa, maana ni maandiko marefu sana, utasoma kuanzia Petro ipanzia. Amen. Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Analia. Eti ndo wivu. Elia hapa alikuwa box kabisa. Yaani kule kote alikuwa anatuchemsha, tunapata amani, tunapata raha, tunapata furaha, tunapata nguvu ya kwenda kupambana. Sasa hivi chini katudondosha chini. Huyu alidondoka ili wewe usidondoke. Ukiamini yote yatakuwa ya kwako. Sasa akaanza kuomboleza, anasema wewe, nimeona wivu wa Bwana nilipoua wale manabii wa Baali, nikawafyeka wote, wananitafuta. Yezebeli amechachamaa, ananitafuta. Kuna wengine siwamalizia, ananitafuta, ananitafuta animalize, ananitafuta ili animalize, aniangamize mimi, ananitafuta mimi. Nifanyeje zaidi ya kwenda chini ya mretemu? Elia alikuwa mshamba, akaenda kwenye mti mmoja unaitwa mretemu, akalala pale chini, akamwambia Mungu niue, Mungu nichukue tu, nife tu Mungu, Mungu nife, nife tu Mungu. Ni sawa sana mama mmoja aliyeko mahali hapa, yakimfika shingoni anatamani bora hii ndoa ningetoka moto. Ndoa gani? Anatamani katika ile jambo alilokuwa analifanya. Sasa wokovu gani huu? Mungu hata anipiganie, Mungu anisaidie. Una roho mbovu kama Elia ya kushindwa, ukashindwa na wewe kwa jina la Yesu. Nataka yakikufika unasema kama Bwana aliniponya kipindi kile na sasa hivi ataniponya. Ninasubiri huo uponyaji hapa hapa, sibanduki hapa hapa. Nataka yeye ajidhihirishe hapa hapa. Haleluya. Kama Mungu aliteremsha moto ukateketeza sadaka, na mimi nikawa na uwezo wa kuwaua manabii wa Baali na Maashera, hapa hapa tutabanana hapa hapa. Tukisha banana hapa kitajulikana Yezebeli ni nani na Mungu naye mwabudu ni nani. Haleluya.
Mungu sasa nimemfuata, nimemheshimu, nimemuomba, nimetoa sadaka, nimefunga, nimepiga magoti, nimesimama, nabii akija napiga magoti lakini sipokei.
Hiyo roho ikutoke kwa jina la Yesu Kristo. Pokea roho ya ushindi mpya, pokea roho ya nguvu mpya, pokea roho ya kupata imani na nguvu unapopita kwenye magumu ya kila hali katika jina la Yesu.
Nilikuwa nahubiri ni Morogoro. Nikasema kuna mtu mmoja anaitwa Ayubu. Haleluya. Unamfahamu Ayubu kwenye Biblia? Ayubu alikuwa ni mwanadamu ana mawazo tofauti na jinsi watu wengi wanavyowaza. Biblia inasema hivi, siku moja alipata yale matatizo yale. Shetani baada ya kwanza aliporuhusiwa na Mungu akaugusa mwili wake. Sasa mwanamke siku moja akaja kumpa advice, akamwambia Ayubu, wewe umeteseka mume wangu, baby umeteseka. Na mimi sipendi kuona unafanyaje, unateseka. Yaani ukiendelea kujikuna hayo majipu, mimi moyo wangu unafanyaje? Unaumia. Yaani na mimi nahisi majipu yamekaa kwenye uti wa mgongo. Mume wangu, baby wangu, sweetheart wangu, ni bora tu ufe ili mkufuru Mungu tu ufe. Angalau upumzike tu kwa amani. Mimi najua ukifa utakuwa umefanyaje? Umepumzika. Jamani, Ayubu akasema, mimi siwezi kumkufuru Mungu. Nimkufuru Mungu tena? Jamani baby, sweetie, mwa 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 mwa. Please, please, please. Naomba jamani mkufuru Mungu ufe.
Ayubu akamgeukia mke wake akamwambia, hey wife, umekuwa kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu. Je, tupate mema tu kutoka kwa Mungu tusipate na mabaya? My God. Ayubu yupo duniani lakini anawaza mambo haya. Anajua kuna mema yanayotoka kwa Bwana, anajua kuna mabaya yanayotoka kwa nani? Kwa Bwana. Wonderful. Kitu cha ajabu sana. Wakati wa Kristo wote walioko mahali hapa wanajua mema yanatoka kwa nani? Kwa Mungu, na mabaya yanatoka kwa nani? Kwa Shetani.
Kila mmoja aliyeko hapa, kila aliyeko hapa anajua nikienda nikakuta nyumba yangu imeibiwa ni mapepo. Wezi wamekuja wameharibu. Shetani ametuma watu waje kufanyaje? Uniibie. Ayubu anawaza, is this God or devil? Ni Mungu. Unaona tulivyotofautiana na Ayubu eh?
Yaani Ayubu
Anapata msiba ghafla, pap, anakufa mwanae wa kwanza. Alafu anasema hamna, haya ni mema yametoka, ni mabaya ila yametoka kwa nani?
Anaambiwa punda zako, ng'ombe zako, ngamia wako wamekufa wote.
Hapa anasema asante Mungu, ninajua yametoka kwa Mungu. Ase Mungu akufanye hivyo katika jina la Yesu.
Ukiwa hivyo huwezi ukatishwa na hali ngumu yoyote. Na ndio maana Ayubu baada ya hapo, Ayubu anaonekana akiwa ni mtu mwingine. Maandiko yanasema Ayubu akarudishiwa mara mbili ya kila kitu chake kilichopotea. Why? Alikuwa anajua Bwana hawezi akaliacha. Kama mabaya yamenipata basi ameyaruhusu kwa sehemu ili mimi nijifunze niweze kuwasaidia wengine wa baadaye. Na ndio maana leo hii tunasimama kwa ujasiri na kusoma kitabu cha Ayubu. Kama Ayubu angeshindwa, mambo yake yasingeandikwa. Natamani na wewe maisha yako Mungu akutengeneze, ili ndugu zako na watoto wako na wajukuu wako waanze kupata taarifa. Unamfahamu kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Eliasi Shabakaki. Alikaa na Mungu katika wakati mgumu, alikaa na Mungu katika wakati mwema, hakuteteleka wala hakuteteleshwa. Natamani inafika siku moja wanasema alikuwepo mwanamke mmoja anaitwa Edina, alikaa na Bwana Yesu wakati kwenye magumu na wakati kwenye mema, hakutishwa na hali ya aina yoyote. Hicho ndicho nachotaka kikae kwenye maisha yako. Unamwamini Mungu akitenda, unamwamini Bwana hajatenda. Tunachokikataa ni kile kinachotoka kwa shetani, tunachokikataa ni kile wanachosababisha wachawi. Hicho tutakitoboa kwa jina la Yesu, tutakipasua kwa jina la Yesu. Tunachoikataa ni roho ya Yezebeli, lakini kama kilitoka kwa Bwana na nitengeneza, acha nitengeneze, maana siponitengeneza Bwana siwezi kujua ninakoelekea. Lakini kama ni adui amepanga, tutampiga katika jina la Yesu.
Hallelujah. Sijui kama naongea na mtu mmoja aliyeko mahali hapa. Sikiliza sasa nisome mstari huu wa 15. Bwana akamwambia, anaongea sana nani na Elia. Bwana akamwambia, Enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Amtie mafuta nani? Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Anaanza sasa kumpa maelekezo. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati, my God, wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako, maana wewe kazi imekufanyaje? Pamoja na kwenda mbinguni, lakini kuna mahali ilichemsha. We need to learn. Tunataka tujifunze ili sisi tusishindwe katika jina la Yesu. Na nielewa eh? Awe nabii mahali pako, na itakuwa atakayeokoka. Maana Elia sasa alikuwa apigi mapanga, sasa analeta wa kupiga panga. Na itakuwa atakayeokoka. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamua. Na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamua. Pamoja na hayo, nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Basi wakaondoka huko, akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe. Yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Elia akapita karibu naye akatupa vazi zake. Sasa ngoja tuache hapo hapo na jinsi Elisha alivyopatikana na akaenda kumsaidia Elia. Lakini ninachotaka uelewe, Mungu akamwambia awapake mafuta watu wangapi? Wa kwanza ampake mafuta nani? Yes? Hazaeli. Wa pili ampake mafuta nani? Wa tatu ampake mafuta nani? Kwa hiyo Hazaeli, Yehu na Elisha. Na anasema hivi, wote hawa hawatakuwa ni kubariki, wote ni kupiga upanga. Atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamua. Atakayeokoka na upanga wa Yehu, Hazaeli atamua. Jesus Christ. Simama juu. Tuingie kazini. Tuingie kazini. Hallelujah. Sema na mimi maneno haya. Sema na mimi maneno haya. Sema na mimi maneno haya. Karabasika. Meshaanza kupanga viti. Haya, panga faster faster. Sema na mimi maneno haya. Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu.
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 Nabii Elia
Nabii Elia akashindwa kutimiza Makusudi yako.
akashindwa kutimiza makusudi yako. Roho ya Yezebeli ilimfanya Nabii Elia
Roho ya Yezebeli ilimfanya Nabii Elia
akashindwa, akaogopa kupambana.
akashindwa, akaogopa Kupambana.
Bwana Yesu, siku hii ya leo, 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 roho ya Yezebeli yeyote, roho ya Yezebeli yoyote, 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 roho ya Yezebeli yoyote kwenye maisha ya kwangu, achana navyo hivyo, kwenye maisha ya kwangu, roho ya Yezebeli yoyote, roho ya Yezebeli yoyote kwenye maisha yangu, ninaiamuru kwa jina la Yesu, kama vile Mungu alivyomwelekeza mtumishi wako Nabii Elia ya kwamba atakayeokoka na Hazaeli atauawa na Yehu, atakayeokoka kwa Yehu atauawa na Elisha, na ukampa uwezo na ukampa mamlaka na ukampa amri awapake mafuta, awapake mafuta ili waitende hiyo kazi.
Bwana Yesu, siku hii ya leo, siku hii ya leo, siku hii ya leo, siku hii ya leo, siku hii ya leo,
Na mimi siku ya leo ninainua mikono yangu juu, Ninainua mikono yangu juu. Ninapokea hayo mafuta katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninapokea hayo mafuta. Roho yoyote ile inayowinda mambo yangu, inayowinda familia yangu, inayoniwinda mimi, ili nisikutumikie wewe, ili nisikuheshimu wewe, ninapokea mafuta ya kuifyeka roho yoyote ya kichawi, ya mchawi yoyote. Ninapokea mafuta ya kuifyeka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukiwa hapo kwenye mstari wako, tamka, tamka, fanya maombi, fanya maombi, fanya maombi, mwambie ninapokea nguvu. Lazima roho yoyote inayoniwinda Yezebeli niifyeke, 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 niifyeke. Sehemu yangu. Ukiwa umenyosha macho yako vizuri. Ramasakanda rabasike. Asante sana mchungaji wa baba na Amos, mko makini na mama, naona mnatosha tu. Mnatosha. Yes. Baba, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninaanza kusema na kila roho. Ninaanza kusema na kila roho. Ninaanza kusema na kila roho.